Yes bana, moja kati ya swali ambalo lilikuwa linawaumiza vichwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni kuhusiana na kukosekana kwa msanii Marioo Toto Bad kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Dr. Moyo.
Mara ya mwisho tulimshuhudia Marioo aliperform pale Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Then after hapo hatujamuona tena Marioo katika tamasha hilo. Mara baada ya kuulizwa nini ambacho kimepelekea yeye kukosekana, Marioo amefunguka na kusema kwamba hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaendelea baina yake na management ya Wasafi Festival zaidi ya muingiliano wa ratiba, kwa sababu tumeshuhudia baada ya Nangwanda Sijaona tamasha hilo lilienda Ruangwa pale Lindi, lakini pia tulishuhudia tamasha hilo likienda pale Swax Sumbawanga, tuliona pia wameenda Mbeya Green City na wameenda pia Doll South pale Iringa, and this time next stop ni pale Asiri jijini Arusha. Lakini mbali na mkoa wa Mtwara, mikoa mingine yote hatujamshuhudia Toto Bad Marioo akiperform katika jukwaa hili kubwa la muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo sababu kubwa ni muingiliano wa ratiba, nothing else zaidi ya hicho kitu. Lakini sambamba na hilo pia Bad amefunguka kuhusiana na ukaribu wake yeye na Konde Boy Harmonize. Amesema kwamba mara ya mwisho hakumbuki ni lini waliwasiliana na Harmonize, na matarajio ya watu wengi walikuwa nadhani kwamba labda Bad ana utofauti na Konde Boy kutokana na kwamba sasa hivi Marioo mpenzi wake ni Paula mtoto wa Kajala Masanja, na we all knows kwamba Kajala na Harmonize wameachana, ni ma-ex na hivyo hawapo karibu, hawazungumziani kwa mazuri. Sasa watu wanadhani kwamba Marioo kuwa karibu zaidi na familia ya Kajala inaweza kapelekea yeye kuwa na utofauti na Harmonize, kitu ambacho sio kweli. Ame clear the air na kusema kwamba yeye na Harmonize hawana utofauti, hajawahi kuwa na utofauti na mtu yoyote yule, hajawahi kuwa na utofauti na msanii yoyote wa Bongo Flava, msanii yoyote wa Bongo Movie, mwanasiasa yoyote au mtu yoyote yule mashuhuri hapa nchini kwetu. Hivyo watu ambao wanadhani kwamba labda yeye anaweza kuwa na utofauti na Harmonize, sio kweli. Ni vile tu kila mtu na mbanga zake, kila mtu na mishe zake za muziki, kila mtu anahakikisha kwamba anafanya muziki mzuri ili aweze kuwa tu pale on the top. Lakini pia leo ilikuwa ni introduction ya wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Mr Nice, ngoma inaitwa Shisha. Amemweka ndani pale mkali wa Takeu. Tunazungumzia muziki wa Tanzania, Kenya na Uganda kwa miaka ya nyuma, ambayo ni muziki ambayo alifanya na ilifanya vizuri. Mr Nice amewekwa ndani kwenye Shisha, wametisha kama hivyo, na leo ndo amerelease hapo ngoma na alipeleka pale XXL Clouds FM. Ameitambulisha ngoma, ngoma iko mjini na ina bang, inafanya vizuri kabisa. Lakini hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba hana tofauti na Big, hana tofauti na Harmonize, na Toto Bad yupogo tu pale, mtu fulani hivi mtulivu sana, ana focus na muziki ambao anaufanya. Hii hapa ni updates za VOTNT ya VOT Media. My name is Mausha Prasa. Gabiz na sisi kupitia Instagram pamoja na Twitter kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ. Hakikisha umesubscribe pia YouTube channel yetu. Mashavu pia anatoka kwa Mama Sabrina Fashion, Wadere pale mtaa Kaluta Mwanza Town, uweze kupata bidhaa zote za kisasa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi.